Karibu sana kipenzi changu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika mayai ya mboga mboga. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe, tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu tutaenda kukata pilipili hoho kwa urefu refu, na baada ya hapo tutakata kwa upande upande ili mradi tu tupate vipande vya cubes cubes. Baada hapo nitaenda kukwangua karoti kama jinsi unavyoona, na nitakwangua karoti kiasi ambayo itaenda kutosha katika mboga zangu, na unaweza kukwangua kadri mwenyewe upendavyo kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitaenda kupasua nyanya katikati kama jinsi unavyoona, na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Unaweza ukaamua hata ukablend, ni wewe tu vile utakapopenda kufanya. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Baada ya kumalizana na nyanya, nitaenda kukata vitunguu maji kama jinsi unavyoona, nakata kwa urefu refu na pia kwa upande upande ili mradi tu nipate vipande vya cubes cubes. Baada ya kumaliza kukata vitunguu maji, nitaenda kutumia mboga ya cabbage. Unaweza ukatumia mboga yoyote ile unayopenda katika pishi lako, lakini mimi nimependelea zaidi cabbage. Nitaenda kukata kwa urefu refu na pia nitahakikisha nakata vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona, ili mradi tu niweze kupata vipande vidogo vidogo kwa ajili ya pishi hili la leo. Kama jinsi unavyoona, viungo vyetu viko tayari hapo, na hapa tunaelekea jikoni. Baada ya hapo nitaenda kupasua mayai matatu. Mimi nimetumia mayai matatu. Haya mayai ni ya kisasa, lakini wewe unaweza ukatumia hata mayai ya kienyeji na mayai mengi au kidogo. Nitaenda kumimina chumvi kidogo kwa ajili ya ladha, na pia nitachanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri. Na baada ya hapo naelekea jikoni sasa. Nitaweka frying na mafuta. Unaweza ukatumia mafuta yoyote yale yanafaa. Nitamimina mayai ambayo tayari nilikuwa nimeshapasua, ni mayai matatu. Na baada hapo nitayaacha yaive vizuri kwa moto kiasi. Nitaendelea kukaanga kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kugeuza ili iweze kuiva upande wa pili kama jinsi unavyoona. Tayari la yai liko tayari na nitaenda kuweka kwenye kibao. Na hapa nitaenda kukatakata vipande vya cubes cubes kama jinsi unavyoona. Unaweza ukakata vipande wewe mwenyewe unavyopenda, lakini mimi nilipendelea cubes cubes, tayari tushakata. Hapa nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kama jinsi unavyoona. Na baada hapo naenda kuweka kitunguu maji ambacho tayari nilikuwa nimeshakikatakata kwa vipande vya cubes cubes. Bila kusahau karoti ambayo tayari tulikuwa tumeshaikwangua kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya na pia nitaenda kumimina nyanya ambazo pia tulizikwangua hapo awali. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Nitaenda kuweka chicken masala robo kijiko cha chai, curry powder robo kijiko cha chai. Na baada hapo nitaenda kuweka cabbage ambayo tayari nilikuwa nimeshaikatakata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana, na pia nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Na pia nitachanganya vizuri ili chumvi iweze kushika sehemu zote za mboga. Baada hapo nitaenda kumimina maji kidogo ili viungo vyangu viweze kuiva vizuri, na nitaenda kuchanganya. Nilionja nikasikia chumvi haijashika, kwa hiyo nikaendelea kuongeza chumvi. Baada hapo nitaenda kumimina pilipili hoho kama jinsi unavyoona, nimeweka pilipili hoho na pia mboga zetu zimeanza kuleta muonekano mzuri. Bila kusahau tui la nazi, hii sio lazima, unaweza ukaweka ama usiweke. Kama hauna tui la nazi, unaweza ukatumia hata karanga ama usiweke pia. Baada hapo pia nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Na hapa kumbuka yale mayai yetu ambayo tuliyakaanga na kuyakatakata, nitaenda kuyamimina katika mboga hiyo ambayo tayari nilikuwa nimeshaiunga kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana pia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Na baada hapo pishi letu liko tayari. Hili pishi ni tamu sana na ni rahisi kupika na unaweza ukala muda wote, usiku, mchana, asubuhi, ni wewe tu utakavyopenda. Ningependa kujua unapikaje mayai ya mboga mboga nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine jipya la mayai ya mboga mboga.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamekuwa wakishare mapishi yao mbalimbali katika comment section. Asanteni sana kwa kuwafundisha wengine ili tuweze kuelimika. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini jina lako na mahali unakotokea ili tuweze kusambaza upendo kwa kukutaja jina na mahali unakotokea katika video nyingine inayofuata. Upendo wetu wa leo utaenda moja kwa moja kwa Lilian kutoka Musoma. Asante sana Lilian kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Upendo mwingine unaenda kwa Grace kutoka Simiyu, hapa ni nchini Tanzania. Asante sana Grace kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia, bila kumsahau Fatuma kutoka Chanika, hapa ni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Asante sana Fatuma kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Huyu mwingine ni Halima Ponera kutoka Songea. Asante sana Halima Ponera kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia, bila kumsahau Brandina kutoka Mozambiki. Asante sana Brandina kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Usisahau kulike, kushare na wenzako ili waweze kunufaika na pishi hili, na pia usisahau kukomenti hapo chini chochote tu kile unachojisikia kuhusiana na pishi hili. Hili pishi ni tamu sana. Usiache kujaribu, kajaribu alafu tuletee mrejesho katika comment section. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamesha subscribe katika YouTube channel hii. Asanteni sana kwa kusubscribe, na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia asanteni sana. Na wengine wale ambao wamekuwa wakicomment katika comment section pia asanteni sana. Bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii, pia usisahau kusubscribe na pia usiache kufuatilia vipindi vyetu vingine ambavyo tayari tumeshatoa vya mapishi. Asante sana, kwa heri, tukutane katika pishi jingine linalofuata. Asante.